Tunduma. Kila mwaka nchi hii inazalisha vijana milioni 1 wanaotoka kwenye vyuo, kwenye shule na maeneo mbalimbali. Serikali ina uwezo wa kuajiri asilimia 3 ya vijana wanaomaliza masomo. Hao wanaofanya umachinga sio tu kufuta kipato cha kula, wanalazimika kwenda kuuza nguo na urembo barabarani. Umachinga ni adhabu. Unakuta kiongozi wa serikali anayelipwa mshahara kwa kodi zetu, unawafukuza wamachinga wakale kwa nani? Unashindwa kuwapa ajira, umeshindwa wengi kuwapa elimu iliyo bora, wanajitafutia kipato cha halali. Unawaambia ninyi hamna uhalali kwa sababu wewe unalipwa mishahara na serikali. Huu ni ukatili uliopitiliza. Nawaambia ndugu zangu wa Tunduma, njia ya kumaliza wala sio tu kulalamika, ni kwenda kukipanga chama chetu ili kwa pamoja tuzike msiba huu na kwenda kuzika ndugu zetu waliopatwa na, ukipatwa na msiba umepatwa na maumivu kwenye familia. Uongo jamani? Wanachadema wanakwenda kama huu ni ujinga. Nawaambia viongozi wa Chadema, kama ni kurudi jela turudi jela. Twendeni misibani tukatoe na michango na rambirambi, asitokee mtu akawazuia. Tuko tayari? Anatokea mwenyekiti wa kijiji na mtendaji ambaye mwenyewe hakuchaguliwa na wananchi. Mnakwenda msibani kuwani misiba, mnapeleka rambirambi za Chadema, wanasema isipokelewe. Huo ni utoto, ni ujinga. Na waagiza viongozi wangu, endeleeni kwenda kwenye misiba, saidianeni na wananchi wetu. Hata angekuwa mtu wa CCM, mpelekeni rambirambi, anaweza kapata akili kesho akabadilika. Uongo jamani?